Karibu mtazamaji wa Exodus TV, karibu sana kwenye kipindi chako kizuri cha Time to Love, kipindi ambacho tunaongelea mapenzi. Langu jina naitwa Bai Mama, tuwe wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Leo nitaongea na kina dada jamani. Mimi ni kawaida yangu kuongea na dada. Tuongelea mambo ya chumbani. Kiukweli kabisa kuna wadada wengine huwa wanakera, wanaboa si kidogo yani. Yaani una mtu utakuta anaenda kwa boyfriend, anajua anaenda kwa mwanaume, na mwanaume siku zote anavutiwa na mtoto wa kike akiwa msafi, anavutiwa na mtoto wa kike akiwa kwenye muonekano mzuri. Sasa unakuta mtu anatoka nyumbani kaenda kutengeneza nywele nzuri za gharama, kucha, kabandika kope, lakini kasahau kwamba nguo za ndani na zenyewe zina nafasi nzuri kwa huyo mwanaume ambaye yeye anaenda. Pia kuna pambo lingine la kiunoni. Watu wengi sasa hivi wamelisahau, lakini nalo ni pambo muhimu sana kwenye mambo haya ya mapenzi. Sasa utakuta mdada anaenda mpaka kwa mwanaume amefika, jasho, yani hajapaka mafuta mazuri, anukii, avutii, yani mwanamke ni ananuka jasho. Si kitu kizuri sana kiukweli. Lakini hivyo hivyo unapofika basi kwa mwanaume, hebu jaribu kuonyesha ufundi wako. Sasa wewe umefika kwa mwanaume, unataka mwanaume yeye akucontrol wewe. Yaani mwanaume yeye sasa aanze sijui tusemeje. Sababu ushaenda wewe mtoto wa kike. Hebu muonyeshe unaweza. Lakini wewe unafika pale unakaa, unangoja yeye aanze. Sasa hapo mnaanza kukubembelezana tena. Umekaa kwenye kochi akwambia njoo kitandani. Umekaa kitandani anakuhamisha, vua sijui gauni. Yaani kila kitu unaambiwa fanya hivi. Sasa ulienda kwa ajili gani? Ukiachwa unalalamika, oh nimeenda akanitumia siku moja akaniacha. Ni uzembe wako mwenyewe kuachwa. Saa zingine tunawalaumu bure ya kaka zetu kwamba wanatutumia siku moja wanatuacha. Yaani saa zingine tunawapa tu dhambi za bure, lakini sisi watoto wa kike tunasababisha kuachwa, kukimbiwa, kudharaulika. Ni wewe mwenyewe mwanamke kwanza unatakiwa uonyeshe kwamba wewe ni mwanamke, umeenda kwa mwanaume, unajua ulichoenda kukifuata, mwili wako umeutengeneza, uko vizuri, umejipulizia marashi yako mazuri. Ukifika pale onyesha kilichokupeleka. Unanielewa? Yaani hiyo anamjengea mwanaume hata kama alikuwa na wazo la kukuchezea na kukuacha, itabidi ajiulize mara mbili. Huyu unajua mwanaume anapenda raha. Hamna mwanaume anayependa kero. Sasa wewe ukiguswa kidogo, niache, ukifanywa hivi, nifanye. Haipendezi kabisa, kabisa, kabisa. Yaani wewe jua ulichoenda pale kukifanya. Unanielewa sijui? Lakini pia kuna mavazi ambayo mtu unatakiwa uwe unavaa ukiwa na mpenzi wako chumbani. Huwezi kuniambia umevaa jeans, umevaa t-shirt afu uko chumbani na mpenzi wako ukasema eti na wewe ni mwanamke. Kitu ambacho hakiwezekani. Ukiwa chumbani na mume wako, na mpenzi, na baby, kuna nguo za kuvaa. Vaa nguo yako laini, vaa kanga, unanielewa? Kama nilivyokuambia lile pambo letu la kiunoni. Kuna wengine hawalijui lile lina maana gani au lina matumizi gani. Kuna wengine hawajui, unanielewa? Na wengine hawavai kabisa. Sasa utakapoenda hivyo hivyo na uko tu hivyo hivyo kiunoni, saa zingine haileti ladha, kwa sababu kama vile yeye yuko hivyo na wewe uko hivyo. Yaani hamna mabadiliko pale. Unajua inakuwa haileti ladha. Kwa maana hiyo kuna mavazi basi ya kuvaa ukiwa kitandani. Kuna sauti ya kuongea na mpenzi wako. So unaongea na mpenzi wako kitandani kama vile unaongea na shoga yako barabarani. Yaani mwanaume anashinda kuelewa hapa, yaani hapa niko chumbani au niko sebuleni? Kwa sielewi. Ongea sauti nzuri ya mahaba. Bembeleze. Kitu kingine wanawake, sikilizeni kwa makini. Chumbani sio sehemu ya kudaidai vitu. Kuna wanawake wana tabia mbaya, yaani chumbani wao wakifika ndio wanaona kama kwenda kudaia vitu chumbani. Sasa huko mwanaume akisema tu nataka utaninunulia gari lile, baby utanipa hela kwenda kusuka, baby sijui utanipa ni. Mtu mko kitandani, kumbuka pale ni kitandani na mmeenda kufanya nini? Mnajua mlichoenda kukifanya pale. Sasa sio sehemu ya kudai vitu. Hivyo mkishatoka chumbani, mmemaliza, mmeoga, mmekula, ndio mwambie kwamba baby nataka hela ya kusuka, nataka hela ya hiki. Lakini mtu yuko katikati ya ile kazi, unaanza kumwambia tukitoka hapo utaenda kununulia chipsi, tukitoka hapa utanigea hela ya kusuka. Anajisikiaje? Bembeleza, nakwambia. Yaani wanaume siku hizi bwana ni wachache. Ukipata bahati ya kupendwa basi na wewe penda.
Pata bahati ya mtu anakuambia karibu nyumbani, basi ndo ukang'ang'anie. Sio tena unaenda nyumbani unaenda kufanya vitu ambavyo havieleweki. Wanawake jamani, nawaombeni sana, yani sana. Ehe, usafi. Mimi langu jina naitwa Baby Mama, Baby Lavorovo. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Namba yangu ya simu ni 0678 19 38 28. Utanicheki WhatsApp, utanipigia. Lakini pia Instagram natumia Leonia Mama, Facebook natumia Baby Mama. Karibu sana kwa ushauri. Una maoni yoyote, una stori yako ya kuumiza, ya kupendwa kwenye mapenzi, karibu kajadili pamoja. Lakini pia usisahau kutucheck YouTube Exodus TV Tanzania, Facebook Exodus TV. Karibu sana, naendelea kuwa nasi.